Tarehe 1 mwezi wa pili ni siku ambayo inakumbukwa huko mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi, katika tukio ambalo lilikuwa limemhusisha mchungaji Mwamposa katika huduma yake, ambapo alimwaga mafuta kwa ajili ya kupita hapo watu wakanyage mafuta kwa ajili ya upako kuepukana au kuondolewa na matatizo yao. Sasa hiyo siku ni siku ambayo ilikuwa siku mbaya kidogo kwa Watanzania wote naweza nikasema, kwa sababu watu 20 kupoteza uhai ni watu wengi sana. Ni jambo ambalo kwa Tanzania halijawahi kutokea. Hii ni mara yake ya kwanza kutokea, hasa kumhusu mchungaji Mwamposa. Sasa kauli ya kwanza ambayo ameizungumza mchungaji Mwamposa tokea hilo tukio litokee tarehe 1 mpaka tarehe 9 hii, ambapo ndo kauli yake ya kwanza aliweza kuitamka mbele ya chombo cha habari kupitia Clouds. Aliweza kuongea na kuzungumza maneno kama haya. Haya maneno na nukuu kama alivyoweza kuzungumza yeye mwenyewe. Anasema hili ni jaribu. Namshukuru Mungu. Hiyo ni kauli ya mchungaji Mwamposa. Natoa pole kwa watu wote waliopatwa na matatizo. Ni jambo ambalo limetuumiza na kutusikitisha. Neema ya Mungu ipo, ninachoomba awatie nguvu watu wote. Hili ni jaribu, lakini namshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuwepo hapa. Hakuishia hapo, akasema kwenye huduma hizi kuna marafiki na maadui. Hapo sijajua alimaanisha nini, lakini hapa akaendelea akasema, unajua linapofika jambo kama hili kila mtu ataongea la kwake kwenye huduma kama hizi. Kuna marafiki na maadui, lazima ukubali. Hatuwezi kuongea mengi kwa sababu jeshi la polisi na serikali yetu vinachunguza jambo hili. Nikiongea mengi nitavuruga uchunguzi wao. Mtume Boniface alizidi kuongea maneno kama hayo ambayo ukiyasikiliza vizuri na au ukiyapata vizuri unaweza ukaelewa alikuwa na maana gani. Lakini bado hakuishia hapo, akazungumza kitu kingine, anasema kipindi kile watu akasema huyu mtumishi ameweza kutoroka Moshi kwa kwenda Dar es Salaam, lakini haikuwa hivyo kwake. Anasema sikutoroka Moshi. Hiyo ni kauli ya Mtume Boniface Mwamposa. Nilitoka Kilimanjaro Moshi, na jambo hili lilitokea baada ya mimi kutoka nikielekea huku Dar kwenye kongamano. Vile vile niliwahi kuja hapa kuwatuliza watu isije ikatokea ghasia nyingine. Namshukuru Mungu, viongozi wangu wanaendelea kusimamia jambo hili na serikali inaendelea kutafuta ukweli. Mtume Boniface Mwamposa aliweza kuendelea hayo mazungumzo. Lakini hii Jumapili pia aliweza kusema kwamba leo ni ibada ya upako. Leo ni ibada ya upako wa kuponywa na kubarikiwa. Kila aliyefika hapa atafunguliwa na kibali cha Mungu kikafunike ibada hii na atasikia na apokee. Hiyo ni kauli ya mchungaji Boniface Mwamposa, ambapo leo siku ya Jumapili aliweza kuongea hayo maneno mbele ya Clouds. Hakuishia hapo, akasema pia leo ilikuwa ibada ya kukanyaga mafuta. Nimesimamisha, akasema kwamba nimesimamisha makongamano mengi kwa sababu ya jambo hili, yaani jambo ambalo lilitokea hapo tarehe 1 huko mkoani Kilimanjaro, wilayani Moshi. Baada ya muda nitatoa ratiba ya makongamano. Leo ilikuwa iwepo kongamano kubwa la kukanyaga mafuta, kwa sababu ya shida tumesimamisha. Hayo ni maneno ya mchungaji Boniface Mwamposa ambayo aliweza kuyazungumza, na hii ndio ilikuwa kauli yake ya kwanza tangu itokee hili swala la watu kufariki huko mkoani Moshi, na hii ni mara yake ya kwanza toka apatikane na kuzungumza, ndivyo aliweza kusema. Mtazamaji, sijui kama una lolote, una maoni yoyote kuhusiana na hili swala ambalo lilitokea hapo mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi, la kupoteza watu zaidi ya watu 18, yani watu 20 ambao waliweza kusemekana na kutajwa na vyombo vya habari. Hili swala kiukweli lilitugusa wengi. Ulikuwa na mimi Msadati, unaweza kuzungumza lolote kupitia hapo kwenye comment. Bye bye.